Hey guys, assalamu alaikum, habari zenu? Kwa jina naitwa Warda. Leo nimewaletea upishi wa ndizi nyama, ni tamu sana na upishi huu ni mara moja. Kwa hiyo unachotakiwa kufuata ni maelekezo tu na uwe na mahitaji husika. Cha kwanza kabisa utachukua nyama yako, utabandika jikoni, utaweka chumvi, utaweka tangawizi, kitunguu swaumu, pilipili manga pamoja na limao. Na chumvi usije ukajiuliza kwa nini nimeweka nyingi, nimeweka ya kutosha kwa ajili nisiweke tena baadaye wakati wa kuja kuweka ndizi. Kwamba nikiweka hapa sasa hivi ni basi tena sitaweka tena, labda tu hiyo imepungua ndio unaweza ukaongeza. Na baada hapo nyama yako ikishachemka imekaukia vizuri, sasa ndio nitaweka maji kwa ajili ya kuivisha nyama zaidi ilainike. Kwa hiyo utaweka maji tu ya kiasi, nyama yako ipate kuiva na utaiacha kwa muda. Ikishakaukia tena naongeza tena maji sasa ya kutengeneza supu ya kuja kuivisha ndizi. Kwa hiyo naweka maji kama hivyo ya kiasi tu, sio mengi sana, na nasubiri tu yachemke kidogo ndo niweke ndizi. Na baada hapo utachukua ndizi zako sasa utaweka kitunguu maji, carrot pamoja na curry powder kijiko kimoja tu cha kulia chakula. Na baada ya hapo utaziacha zichemke sasa mpaka ndizi ziive, na zikishaiva sasa ndo utachukua tui lako bubu, tui lile zito kabisa ndo utaweka. Mimi nimetumia nazi ya unga. Kwa hiyo baada ya hapo utaweka tui lako na hutakoroga. Mimi sikorogi mpaka mwisho wakati wa kuja kupakua. Kwa hiyo utafunika, na ufunikaji wake nafunika na acha wazi kidogo ili tui langu lisije kukatika kama hivyo unavyoona. Na utaacha vichemke mpaka vikaukie kwa mbali, visikauke sana kwa sababu ndizi zataka rojo. Kwa utaacha rojo la kutosha, lakini vipungue lile tui uliloliweka. Na baada hapo sasa ndo nakoroga ndizi zangu. From the beginning sijakoroga, ndo nakoroga muda huu. Taratibu nazikoroga ndizi zako, zikishakorogeka vizuri sasa ndio utaandaa sasa chombo chako cha kupakulia. Kwa utazipakua ndizi zako kwa ajili ya kuja kuenjoy. Guys, na huu ndio mwisho wa upishi wa ndizi nyama. Unaweza ukaongeza coriander kwa juu kama kupendezesha tu ndizi, na pia inaleta ladha nzuri. Kwa hiyo sina la ziada guys, kama utakuwa na swali kuhusu upishi huu utaniuliza kwenye comment section na mimi sitasita kukujibu. Tutasikilizana tena wakati ujao. Kwaherini.